Ni usiku wa Flip 12, tuko na mmoja, mimi nasema mshikaji ni mkali, ni storyteller mzuri kabisa, anaitwa Yuzzo Mwamba, yuko hapa right here. Inakuwaje mzee wangu?
Bwana kama kaa.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Hebu before, kabla ya kuanza, hebu tupe punch yoyote, punch line ya kufungulia.
Bwana, kwanza ghetto sina stuli wala ndoo, bebe atakalia nini zaidi ya kukalia?
Si ndio?
Exactly. Wanakuambia ukijifanya mjanja watu wanakuongezea fitna. Nshai kulala na mke wa mtu, cha ajabu ilimkuta bikra.
Si ndio? Nini tuanzie hapo kwanza kwa mke wa mtu ulilala kamkuta bikra. Kwenye kwaje?
Mkaidi afaidi mpaka siku ya Idi, kama uamini muulize Saidi. Saidi.
Bwana sana. Yuzzo, karibu sana bwana leo kwenye usiku wa Flip 12, and of course niliona bwana mwaliko nikasema sio kesi wa Sodeni, tusikae hapa tupige story kijanja kabisa. Hebu kwa ufupi zaidi unamfahamu vipi mshikaji? Labda historia kwa ufupi.
Mimi namfahamu kama mtu fulani kutoka TikTok, mtu wa kukesha usiku asiyelala. Ya, namjua kwa hiyo. Namjua ni mtu ambaye anakesha TikTok na wanawake usiku.
Ile kauli ya kusema kwamba yeye anabadilisha boxer tatu labda mpaka nne kwa siku, hivi ulimshauri nini mshikaji?
Wewe unamuona yuko sawa. Sini? Sema ndio hivyo, kuna kujipenda, kuna kupendwa, ndio hivyo. Unajua maisha ukifuatilia maisha ya watu hapa Dar hapa utajikuta hauli upo tu kwenye maisha yao. Umo umo. Kwa hiyo tunaishi nao kwa sababu tayari tushakuwa familia, kwa hiyo lazima tusapotiane, tunatengeneza community ambayo mwisho wa siku leo kwako kesho kwangu, maisha yanaendelea.
Turudi kidogo kwenye issue ya muziki wa hip hop. Na katikati mzee wangu ulitangaza vita sana baadhi ya madogo janja wengi kutangaza ufalme wao. So kupitia kile kipindi ambacho kiliendelea pale katikati, binafsi kama wewe mkali wa hip hop, mkali wa storyteller, kuna kitu gani ambacho ulikinoti kwa madogo?
Mimi yani kwa muda ule pale nikawa tayari nishajua kwamba hamna mtu ambaye apende kutembea na upepo. Kwa hiyo mtu tu analopoka, afu madogo anavuta sana bangi. Anavuta bangi, wamechanganyikiwa, maisha magumu. Wamechanganyikiwa, kwa hiyo wanavuta sana bangi, mirungi, miadarati. Yani kwa hiyo akilala akiamka, kinachomjia kwenye kichwa chake ndo anakileta nini? Anakileta mtandaoni. Hivyo, lakini sisi tunaita fact. Na wewe unaona at the end of time yale mambo tuliongea na mwisho wa siku watu bado wao wakashindwa kuyapeleka, ikabidi wayaache hewani. Na exact ndio ilikuwa malengo na mambo yaliachwa hewani. Umeona sasa kila kitu kipo kwenye formula. Mziki wa hip hop unakuwa kama unasahaulika hivi, yani kama haupo. Lakini umeona amshamsha likianza utakuta watu wa singeli wameingia, watu wa nini wameingia, yani kila mtu kaingia huko huko, wanautaka, yani wanautakataka. Lakini ukiwa upo kimya kila mtu anapoa. Lakini at the end of time sisi tunaishi nao, mziki bado upo, burudani zitaendelea. Yeah.
Naomba sana kwenye muziki wa hip hop, watu watakiwa wafahamu nini kuhusiana na usanii kama wasanii wa hip hop, kuhusiana na hizi trend ambazo zinaendelea. So far wewe ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Watu ambao wanafanya muziki wa hip hop na madogo janja ambao wanakuja, wanatakiwa wapewe misingi gani ambako watu wengine wanaweza wasiwape pia? Binafsi wewe umetangulia, na kitu gani ambacho unaweza ukashare nao pia?
Hii game haina mtu, haina mfalme moja kwa moja. Yaani kuna mtu, kuna muda atadondoka, kuna muda atainuka, kuna muda watu watakukataa, kuna muda watu watakupenda. Sasa ili usurvive kwenye maisha ya umaarufu hususan wa upande wa muziki yetu ya hip hop ya kushikilia sijui misingi sijui na nini. Yaani ili usurvive usichague kuwa low key, usichague kuwa mjuaji sana. Hem, kuwa katikati, yani kushoto kuwa, kulia kuwa. Unaona Stamina miaka yote yake yote aliyokaa, sasa hizi ndo amekuja kupata management, anatafuta sijui kama miaka 45 na kitu huko, miaka yake yote kwenye game. Kipindi ambacho hana nyimbo yoyote kubwa, hana tuseme jambo, hana upepo ambao hana tukio ambao amelitengeneza, ila ndo wale Tala Waves wameona waweke mikono kwa nani? Kwa Stamina. Unajua kwa nini? Kwa sababu mtu anapokuja kuwekeza pesa kwa msanii, anatafuta msanii ambaye tayari ana utulivu wa akili, sio ambaye anawaza Mr. nini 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 hivyo. Sasa yule amemwacha kwamba atambe na vitu vyake, afu ndo aje wamnyoshe. Ndio imekuwa kama hivyo.
Wacha dunia imfunze bwana.
Wacha dunia imfunze.
Bwana sana. So tuzungumzie pia kuna issue ya rapa wakali kabisa na storyteller. So kibongo bongo kwa Yuzzo Mwamba, ukijitoa wewe pembeni, list yako tatu unaweza kusema kabisa hawa wa deserve kupata heshima ambayo inastahili kuliko majanja wengine ambao wanabwaja bwaja tu mtandao.
Hapo kwenye storyteller unamleta Disaster, unamleta na Rapture. Wanaobaki waache kelele. Yani wanaobaki baada ya hapo ni story. Ndugu yangu, njoo. Nataka nikutambulishe mwanangu huyu, mtu hatari kabisa huyu.
Ndio.
Huyu bwana ni ndugu yangu mimi. Huyu nimesoma naye. Nimesoma naye mwanangu alikuwa na akili. Tulikuwa tunajua hata atakuja kuwa mbunge. Nashangaa amekuja kuwa mtu wa utalii.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini nimemwita? Kwa sababu hata kuna maeneo mawili ambayo lazima niende naye. Nataka niende inabidi anipeleke Zanzibar, inabidi anipeleke Arusha. Huko kote mimi na stori zangu nataka nikafanya nini? Nikaziandae. Sasa kwa kweli tayari ni mtu wa utalii. Yeye anajua nini atakachokifanya, labda atoe ahadi hapa.
Okay.
Hiyo imeisha. Mimi kama director na CEO wa Bamdogo Travels, hiyo kwa YUZZO Mwamba imeisha hiyo. Hiyo imeisha. Sisi tunaitwa Bamdogo Travels, tunajihusisha na masuala ya utalii pamoja na visa assistance za kwenda nchi za nje. Kwa hiyo Yuzzo hiyo ni imeisha.
Na hii ni kwa wasanii tu au kwa watu wote?
Hapana, hii ni kwa watu wote. Yuzzo ni msanii kwa dunia, lakini kwangu ni mshikaji wangu. Kwa hiyo hii ni support kwa mwana, sio kwa msanii.
Hebu mchana kitu chochote Yuzzo ambacho natamani kumwambia ghafla unamwangalia tu yani.
Nachotamani kumwambia ni kwamba bado wewe sio msanii mkubwa wa hip hop. Kaza, kaza mdogo wangu, hicho tu.
Bwana jambo tukoaje? Poa. Bwana, hao ni washikaji pia ambao wanatoa maua yao pia. Shauri yake ameutoa.
Au noma, huyu noma jamaa mwenye akili, mtu fulani smart sana. Kwa huyu sina neno la kumuongezea. Hivyo mimi nimekwambia nilijuaga atakuwa mwanasiasa.
Bwana sasa bro, naweza tukapita tuendelee kupiga sena YUZZO Mwamba. So alikuwa anahitaji sasa hivi kuna washikaji ambao wamekuja sasa hivi kwenye muziki wa hip hop. Kuna jamaa anaitwa D-Kaz, lakini pia kuna mtu anaitwa Mula Obo. So ukiangalia consistency ya washikaji, unahisi kuna kitu gani ambacho wamekuja kukiongezea katika muziki wa hip hop?
Jamaa ni wakali, Mula mkali na Mula Obo mkali na Dikazi pia mkali. Sema mimi tu ni kitu ambacho naweza nikawashauri ni kitu kimoja. Yaani umeona kama Mula bado ana shughuli kubwa sana ya kufanya. Yaani inabidi Mula inabidi akaze sana. Akaze kutoa ngoma kali ambalo inabidi tena lije lipokelewe kama ngoma aliyotoa hiyo ya kwanza. Umejua ubaya wa upepo, inabidi upate upepo mzuri, sio upepo wa raundi moja alafu ya pili uanze kuja kustruggle, inakuwa mbaya sana. Ila akijitahidi tena saizi akatoa ngoma kali, hapo nakana mkali. Dikazi anajulikana tokea zamani ni muhangaikaji, mpambanaji. Kwa hiyo unajua, kwa yule pale mtu ataki muona, tunakuwa tunamuonaga kwamba jamaa ana force sana. Ila Mula ni mtu ambaye kama upepo umemkubali. Mula kwanza alikuwa hata anaimbaga, hata kuchana alikuwa shaacha. Ya kweli alipokuwa kwa Barnaba ulimwambia kwamba ukichana utoboi, Mula akawa anaimba kama Burna Boy. Lakini bado kuna mambo magumu akarudi tena. Umeona ile ngoma? Ile ngoma ilikuwa kama bonus. Yaani ije kwa oya mwanangu, okay sawa umeimba sana. Yaani sasa chukua hii, chukua ile beat la hip hop, si mwana hip hop. Kweli hilo ndo limekubali, jamaa kaondoka. Na yule watu wengi walikuwa wanamjua, ndio maana baada ya kufanya ile ngoma wengi sana wakamposti, kwa sababu toka mwaka sijui 2000 na ngapi kwa 14 sijui huko wanamuonaga watu kwa Barnaba hadi wanahisi mfagia studio nini. Kumbe mchizi ana nini? Mchizi ana talent, mchizi ana uwezo. Ila sasa zile mwanangu, kama bado hujawa muda wa Mungu, basi wewe punguza majungu, jua tu nafasi yako itafika.
So ukiangalia utofauti wa washikaji wawili, D-Kaz pamoja na Mula Obo, utofauti wao upo katika masuala ya line kwa experience yako wewe ukiwatazama.
Kwenye masuala ya line nisiwe mnafiki. Dikazi Dikazi yeye anafikiria, yani line zake ni za kufikiria sana, za kuumiza sana kichwa na una styles. Ila Mula yeye anaongelea mitaa lakini pia ni conscious. Dikazi ana style, yani Dikazi mlete kwa kina Lunya, kwa kina nani ndio huko ana fit. Ila Mula unamleta kwa kina FDQ, kwa kina nani, yani kama mtu fulani anataka kusimamia misingi, ndio maana anazungumzia maisha ya kweli. Dikazi ngoma zake za kubang bang, unaweza kutembea na maredio na manini. Ngoma za Mula ni maisha ya kweli, mama sijui kafanyeje. Yaani kama unavyowatofautisha Tupac na Biggie. Kondo hiyo.
So hebu tuambie katika ngoma za Bongo Flava ambazo zimetoka, ni ngoma gani ambayo Yuzzo kuwa unajiona kabisa ningetia verse zangu mle ingekuwa habari nyingine kabisa?
Uhakika. Ile uhakika ile ningetia verse mle. Noma sana. Ukitaka uamini hilo nenda kaangalia nilivyofanyia challenge yangu pale, afu utaniambia.
Noma sana. So chochote ambacho tunaweza tukashare Kwa mashabiki pekee nataka nifahamu, Yuzzo Mwamba uko tayari sasa hivi kwenda kupima ukimwi?
Niko tayari, mimi sina shida. Sina shida. Unajua kitu pekee ambacho watu inabidi wajue kuhusiana na ukimwi. Ukimwi sio ugonjwa. Ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Kwa hiyo unakuwa una upungufu wa hizo nini? Wa hizo kinga. Ila sasa ukiuchukulia kama ugonjwa, huwezi kwenda kupima. Huwezi kumuona mtu anao ukataka ukae naye. Huwezi ukisikia taarifa hata fununu, yani hivyo. Unakuwa mwoga. Lakini what you have to do, inabidi yani uwe una hii elimu unayo, sio kutokea darasani, unayo kutoka kwenye experience, ndio utaelewa kwamba kumbe ukimwi ni upungufu tu wa kinga. Of course na kuna dawa, kuna madawa mengine sasa yanatoka Kenya kwa ajili ya kuzuia ukimwi. Yapo, kuna nchi tayari yameshalalishwa, ila kwetu bado. Yeah.
Kazi iendelee.
Okay, kazi iendelee, lakini na vitu vile lazima tu vitajipa. Na hivi vitu vingine hivi ni watu tu wanajipa hofu. Sisi hatutakiwi kujitengenezea hofu wenyewe. Sijui unaelewa. Kama kitu bado haijaainishwa na wataalamu, haimaanishi kwamba ndo tukiweke akilini. Ndio maana unakuta mzee anadunda tu. Watu wanaongea wanadunda. Ukimwangalia mtu kwa mazuri kwa mabaya, kitu unachompatia kikubwa kinaitwa mileage. Kwa hiyo unamtengenezea yeye nafasi ya yeye kuzidi kufanya nini? Kuzidi kung'ara.
Sawa, so mimi nikukaribisha sana ndani bro.
Basi tuko sawa.
Au si?
Aya,
Chupa zitamwagika sana.
walete.
Ndio.